Ya lile shindano la Shikandinga kutoka EFM Radio fainali zimefanyika leo tarehe 6 mwezi wa 5 2017. Shindano hili lilianza tarehe 25 mwezi wa 3 2017, limepitia wilaya 6: Kigamboni, Kinondoni, Temeke, Ilala, Kibaha, Bagamoyo na kumalizia fainali pale Tanganyika Packers, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Suleiman Malela, kaimu mkurugenzi wa fedha na utawala kutoka Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEC.
Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema iliyotuwezesha sisi wote kufika mahali hapa ili kushuhudia washindi wa shindano hili la Shikandinga ambalo limebuniwa na kuendeshwa na Radio EFM. Pia napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya Katibu Mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi nitoe shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa Radio EFM, kwanza kwa kubuni njia hii maridhawa ya kuwainua Watanzania kiuchumi kwa kurudisha sehemu ya faida wanayoipata katika kuhakikisha michezo inaimarika, ikiwa ni sambamba na kuimarisha afya za Watanzania ili waweze kushiriki kikamilifu katika shughuli za kukuza uchumi wao binafsi na wa taifa kwa ujumla. Narudia tena wito wangu kuwa michezo ni sehemu muhimu ya kujenga vijana wetu kiafya, kielimu na kimaadili na hata kiuchumi. Hivyo basi, ni jukumu la kila mmoja wetu, wanamichezo, wazazi, walezi na taasisi mbalimbali kuhakikisha vijana wetu wanapatiwa fursa ya kushiriki katika michezo ili kuimarisha afya zao na uchumi.
Washindi waliopatikana ni Joyce Daniel pamoja na Michael Peter, lakini pia walioperform kwenye stage alikuwepo ni Imani Fongo, Sholo Mwamba, Virus Chemical, na wametoa pikipiki 12, magari aina ya Suzuki Carry, nikiwa na maana ya akiri kuu.
Dada kwanza, mambo hivi sasa hivi kule Usukumani wanasalimianaje?
Sasa hivi Gawiza.
Hii Deragawiza eh?
Ndio.
Kwa hata mimi naweza nikakusalimia.
Ndio.
Deragawiza mayo.
Gawiza kaka.
Jamani. Ndio.
Hebu rudia tena.
Deragawiza mayo.
Gawiza kaka.
91.3 Mwanza wanakupata vizuri sana. Hebu tuambie hisia zako za ukweli kabisa. Hukutarajia umekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kumtembelea mwenza wako, lakini siku ya kwanza ukashiriki ukachukua pikipiki kutoka Sanmoto na ikakuwezesha kuja fainali, na hii leo umeondoka na ndinga. Unajisikiaje?
Yaani furaha nilionayo siamini kwanza. Yaani siamini kama nimechukua gari. Maana nilivyotoka nyumbani nilikuwa sina hali nzuri. Nilikuwa najisikia, lakini kuna mshiriki tuliyetoka naye 10 bora ndo akawa ameniambia kwamba twende tu Joy, jikaze. Ndo nikawa nimekuja. Sasa ile raundi ya kwanza nilienda vizuri, ile ya pili ndo sasa nikawa niko tofauti, kwa sababu mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda kasi na kizunguzungu nilikuwa nakisikia. Huduma ya kwanza akawa ananisaidia hivyo hivyo, basi nikawa naenda nikitoka raundi naenda na wananifanyia matibabu, hatimaye nimechukua gari.
Okay, sasa maneno machache tu ya shukurani, naomba uwashukuru ndugu zetu wajomba zangu kule Mwanza kwa Kilugha. Haya, twende.
Mimi ni mzaliwa wa kule, lakini mimi sio Msukuma.
Hujui Kilugha wewe?
Nakijua kwa kuongea, lakini
Hicho hicho. Asante kwa Kisukuma.
Wabeja sana.
Wabeja. Santana, kama ulivyosikia ndio vile, na shemeji anahusika kokote kule. Huyo ni White huyo, amekiwasha namna hiyo, na nitazungumza naye hapa tusikie White anasemaje. Hapo hapo White, piga left tena. Hawajasikia hiyo. Sawa sawa. Okay, White, unajisikiaje?
Sikia furaha sana.
Na hivi ulitegemea au imetokea tu?
Yaani nilitegemea kwa sababu niliweka nia na nikajua kwamba nahitaji kwenda kushinda, Na nikatia nia na nashukuru kwamba nimefanikiwa, nimeshinda.
Wakati unaweka nia ulifikiria kwamba hiki kirikuu utakifanyia nini?
Na nilifikiria kwamba nitakifanyia kazi niweze kujiingizia kipato, kufanya biashara.
Sasa una pikipiki kutoka Sunmoto na vile vile una kirikuu, inakuwaje?
Ni matunda ambayo nimepata kutoka EFM, nashukuru. Ni mwanzo tu, nafikiri ni mwanzo wa tofauti ya maisha yangu, ni muonekano mwingine tena.
Washiriki mlikuwa wengi kutoka wilayani mpaka leo fainali, na wanaume wenzio wengine wamepata pikipiki, lakini wengine wameshindwa kupata kirikuu. Wewe umepata, unawaambia nini?
Naambia kwa sababu katika mashindano lazima apatikane mshindi, na nafikiri mpaka tunapokuwa wengi ndio anapatikana mshindi. Nashukuru pia kwa wao, na wao pia wakomae katika mengine mashindano mengine yanayoendelea, na pia nawatia moyo na wazidi kusonga mbele zaidi.
Swali la masiara kidogo, umekuja na shemeji?
Hapana, bado.
Shemeji bado?
Yeah.
Yeah. Mimi na dadangu, uko tayari?
Sijajua.
Kuanzia leo White ni shemeji yangu, nimempeleka dadangu bure.
So jumla ya washindi waliopatikana ni washindi 14. Lengo kuu la kufanya tamasha hili lilikuwa ni kuhakikisha jamii inafaidika na EFM Radio kupitia zawadi ambazo wanawapatia wananchi na wasikilizaji, kwani wanatoa zawadi za kuaminika na zinazotumika au zinazoweza kutumika katika biashara. Lakini pia washindi au washiriki wote ambao walipatikana walikuwa ni kutokea Dar es Salaam, isipokuwa mmoja tu ambaye yeye alitokea kule 91.3 Mwanza, ambaye alikuja kumsalimia mume wake na alisikiliza EFM Radio na kupata bahati